Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufuatia kuongezeka kwa joto na mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir Ally ameagiza Waislamu wote kumuelekea Mola wao na kuomba mvua. Akizungumza na waandishi wa habari Machi 22 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, Katibu wa Baraza la Ulamaa Sheikh Hassan Saidi Chizenga anasema.
Kutokana na hali ya ukosefu wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini na pia kutokana na baadhi ya sehemu zilizopata mvua hizo kuambatana na maafa, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ally ameagiza Waislamu wote nchini kumwelekea Mola wao kwa kumwomba mvua na kumwomba tuepushwe na maafa kwa mtindo na kwa taratibu zifuatazo. Moja, leo hii siku ya Ijumaa, kila msikiti nchini unaoswaliwa swala ya Ijumaa unaagizwa kuleta kunuti katika swala ya Ijumaa. Kunuti hii ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua zenye baraka zisizokuwa na maafa wala madhara. Kunuti ni dua ambayo inasomwa mwisho wa swala katika rakaa ya mwisho kwa wale wasioitambua. Mbili, ameagiza siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 2019 kuanzia saa 1:30 asubuhi iswaliwe swala ya kuomba mvua ijulikanalo kwa jina la Al-Istisqa. Swala hiyo iswaliwe katika kila mkoa na katika kila wilaya miongoni mwa wilaya za nchi hizi. Mheshimiwa Mufti anawaagiza mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya kusimamia kikamilifu agizo hili la kuomba mvua kuiombea nchi yetu. Tatu, swala ya kitaifa ya kuomba mvua itafanyika jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo kwa maelezo haya, watu wote katika mikoa yote na katika wilaya zote wahakikishe kwamba wanakuwepo katika viwanja ambavyo swala hiyo itasimamishwa. Kwa hapa Dar es Salaam itakuwa Mnazi Mmoja. Pia Mheshimiwa Mufti anawaomba viongozi wote wa taasisi zote za Kiislamu nchini washiriki nasi katika jambo hili adhimu lenye manufaa kwa nchi na Watanzania, mashamba na mimea na wanyama wote wa porini na wale tunaowafuga. Kwa ni vizuri tuonyeshe ushirikiano wa hali ya juu, na ifahamike kwamba kwa dua yako itakapokubaliwa utapata thawabu za kuwalisha na kuwanywesha wote watakaopata mvua hiyo, japo kwamba sio wewe uliyeshusha, ila kwa dua yako imeshuka. Kuna mambo ya kuzingatia katika utekelezaji na wa dua hii ambayo ni muhimu sana yaweze kuwafikia wananchi. Moja, inatakiwa kabla ya kwenda katika swala ya kuomba mvua wa Tanzania tutangulize mambo yafuatayo kama vile toba. Ni vizuri tukatubu kwa Mungu, hasa kuomba Mungu atusamehe makosa yetu, kwa sababu makosa ndiyo ambayo yanayosababisha neema ziondoke na majanga yashuke. Mungu anasema katika Qurani, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, janga lolote linalokupateni latokana na yale yaliyochumwa na mikono yenu, na mingi mno miongoni mwa hayo Mungu huyasamehe hata kabla ya kumuomba na wala kabla hata hajawaadhibu. Kwa hiyo ni vyema pale tunapoelekea kumwomba Mungu atushishie neema, tuwe tumesafisha nyuso zetu ziwe safi, zipendeze kwa toba Ndipo tumuombe atushushie neema tunayokusudia. Siku hii ya swala maalum ya kuomba mvua ni vyema itanguliwe na watu kufunga funga za suna kumbembeleza Mungu. Narudia, atakayefanya hivyo ikawa kwa somo yake ikawa ndio sababu ya kuweza kupata mvua hiyo, ajua kwamba atakuwa na thawabu ya kuwanywesha watu maji, mimea na vyote vitakavyonufaika kwa mvua hiyo. Jambo lingine la kuzingatia, hasa kwa sababu pengine vyombo vya habari vitakuwepo wakati wa kuchukua swala hili, tujiepushe na kutoka tukiwa na mavazi ya fahari wakati wa dua hiyo. Tutoke tukiwa na sura ya udhalili, kwa sababu tunakwenda kutangaza udhaifu wetu mbele ya Mungu ili Mungu atusaidie. Pia inapendekezwa tutoke aina zote za watu, watoto twende nao, wazee wawepo, walemavu wawepo, hata wanyama tunawafuga pale itakapowezekana. Hii ni katika kuonyesha udhalili wetu ili Mungu atuhurumie. Itambulike kuwa Mungu ni mwema, na kwa sababu tunamuomba basi ni vyema sisi pia na sisi tuwe ni watu wenye kutoa. Tunatakiwa kabla ya siku ya kuomba tutoe sadaka, kila mmoja kwa uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye nacho kiasi kile alichokuwa nacho. Mwenye kingi atoe kingi, mwenye kichache atoe kichache, kwa sababu kutoa kwako sadaka kutafungua milango ya mbingu ili dua zetu tutakazozitoa na kumbembeleza Mungu ziweze kukubalika. Kila Mtanzania anashauriwa aache dhulma yoyote anayoifanya duniani. Tuna tabia ya kufanya dhulma, kudhulumiana. Inawezekana hata kumdhulumu ndugu yako, inawezekana kumdhulumu mfanyakazi wako au kumdhulumu yoyote. Hapa tunapotaja dhulma hatukusudii dhulma kubwa, ni dhulma yote inaweza kufanywa na Mtanzania. Tunashauri na tunapendekeza Watanzania wote kipindi hiki cha kuelekea kumwomba Mungu mvua, tusiwe na dhulma hizo, tuache kudhulumiana, kwa sababu neema ya Mungu haishuki kwa watu wenye kufanya dhulma. Jingine, kila mmoja aamue kumsamehe mwenzake, tusameheane. Na nikisema hivyo ni kwa kiwango chochote, hata kama ni kwenye basi umemkanyaga mwenzako, iwe ni wepesi kusameheana wakati tunaendelea, tunaelekea katika dua hiyo kubwa, kwa sababu Mungu imepokewa katika maandiko, anaposhusha neema Mwenyezi Mungu huwaambia malaika waisambaze kwa watu, ila wale ambao wenye magomvi ambao hawatakusameheana huambiwa hao zuia kwanza neema hii isifike kwao mpaka pale watakapofanya sulhu. Kwa hiyo ni vizuri katika ngazi zote na nyanja zote jambo hili la kusameheana lifanywe na Watanzania ili dua zetu tunapoziomba ziweze kupita bila kikwazo chochote. Mwisho kabisa, itambulike kwamba Mungu hana haja ya kujipendekeza kwetu. Kitendo hiki tunachokifanya ni kielelezo cha sisi kujipendekeza kwake. Mungu anasema katika Quran, kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema ya Muhammad, kuambia umma wako, Mungu hana haja ya kujipendekeza kwenu kama nyinyi hamumuombi.